Suala lake mtu ametia azma ya kuhiji. Jamanini, kila mmoja atie azma. Nena wewe ne azma tu, inshallah Mwenyezi Mungu akinifungulia nita hiji. Hujui ukiwa mkweli. Mimi nawaambia siku zote, kuhiji si pesa, kuhiji ni kuwafikiwa, kuhiji si pesa. Alhamdulillah, Mungu atutakabalie. Kuhiji si pesa bwana, kuhiji ni kuwafikiwa. We tia azma, inshallah Mwenyezi Mungu aniafikie nende nikahiji. Na Mungu akiona ukweli kwako wewe atakuita tu. Ndo sasa asema huyu alikuwa ametia azma ya kuhiji, akampa agent pesa, agent akamruka. Kuna tofauti ya kutiania na kuazimia. Kutiania ni ile wewe ujiona huna chochote umetiania. Kuazimia kwamba tayari sasa. Ndo pale Mwenyezi Mungu akasemaje, fa idha azamta khalas, umeshajipanga sasa, bismillah. Nia ni ile umetia tu nia. Azma ni kuwa sasa khalas, wendao hija, umetengeza pasipoti, umeshapanga pesa zako tayari, umezungumza na agent, umemkabidhi pengine agent, agent naye akakutia ndani. Lala, hoyo hafai. Wewe wahula watu wa kwenda hija, watu kule kuna ikiwa kweli kuna watu wakorofi, kuna watu wakorofi. Yani pesa mtu akwenda hija, wewe umezila, utakwenda kunena nini mbele ya Mungu? Kisha wewe huko Maka enda kufanya nini kweli? Wallahi mi usikitika kusikia mtu alikuwa ameambiwa sijui ataka kupekwa kwenda kufanya kazi, maskini amekwenda pengine ameuza nyumba, pengine ameuza shamba, pengine amekopesha, pengine wazazi wake, kisha agent amemruka. Watu hao walikuwa wataka wafungwe mpaka wasahaulike jela. Yaani hakuna kitu kiovu kama kula pesa ya maskini. Kula pesa ya maskini ni kitu kibaya sana sana bwana. Mtu miskini yeye kazi hapa hakuna. Na serikali ilikuwa watu hawa waweke ngumu kiasi kibaya sana. Sababu wao serikali hawawezi kuwafungulia watu makazi, hawana kazi. Basi angalau wawasahilishie ndia waende wakapata riziki huko. Na ingawa huko uteseka nao miskini, lakini utafanyaje sasa? Herishi hakukaliki hapa. Waende huko pengine mtu ana wana, ana vijana, wazee wote watakuangaliwa. Sasa wasema huyo hukumu yake ni nini? Hukumu yake akipata tena nyingine ende, hakupata jukumu la kutokwenda hija ni kwa yule agent. Inshallah Mwenyezi Mungu ampe nyingine kama alivyompa hizi, lakini na wewe agent, sijui mtakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu. Naam, kuna swala jingine?